Ngano tarehe 18 ndugu yako kaka yako Haji Manara ana jambo lake na Zaylissa. Na moja kati ya interview ambayo amefanya na moja kati ya kituo cha redio, nisingependa kuitaja, amesema kwamba moja kati ya mipango amejiwekea kwamba hawezi kufanya chochote mpaka waoane. Kweli unakubaliana na kauli ambayo Haji Manara amesema?
Kwamba pardon?
Wamekubaliana katika mikakati yao kwamba wasifanye chochote mpaka waoane.
Ah, sasa hayo si maamuzi.
Unaamini kama kweli hawezi kufanya chochote mpaka waoane?
Wewe kwa nini usiamini? Wewe Mungu. Allah ndo anajua, mimi sijui chochote. Mimi sina darubini ukasema sasa hivi amelala, sasa hivi anafungua chumba. Ah ah. Mimi muda huo sina. Mimi anachoposti Haji Manara namsupport. Anachokifanya naona namsupport. You know what I'm saying? Na Haji Manara mimi ni blaza wangu, faza wangu, namkubali, namwamini, lilimodo wangu. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kuniambia hawezi kufanya kitu chochote na Zai mpaka waoane, hayo ni maamuzi na yapo hayo, mbona mambo. Sio genyi hilo. Na kwa nini asiweze Manara? Kama umeshamwamini, umemwamini. Mnapendana, mnapendana. Ulale ndani, uamke, yani mapenzi ni yale yale. Lakini kuzagamuana mpaka tuoane. Sawa, hayo mambo yapo. Wewe unashangaa nini sasa? Mimi niko pamoja na Haji Manara. Manara yuko sahihi.
Moja kati ya mdau aliniambia kwamba kitu ambacho kitakuja kutokea katika penzi la Manara kama Manara asipokuwa makini na Zaylissa, kwamba kitu ambacho kitakuja kutokea kama cha Rushaina. Kuhusiana na hiyo, watu wa comment.
Ah ah. Tatizo wa Bongo mnapenda sana kutiririka, afu mnapenda sana umbea. Nyinyi mmekuwa Mungu mpaka mmemtafsiri blaza Haji Manara kwamba eti haya mapenzi atakuja kumuumiza na atakuja kujuta. Eh? Nyinyi mmekuwa Allah. Nyinyi nani yani? Mapenzi anapanga Mungu. Kazi yoyote Mungu anakupangia. Ndoa mwanamke anakupa Mungu. Pumzi, hewa anakupa Mungu. Hamna anayopanga mtu hapa duniani. Sasa utashangaa nini hicho kitu? Mimi siamini hicho kitu. Haji Manara hawezi kupitia hivyo vitu. Alafu nachomkubali mimi mwamba kwanza ana hela. Yeye hata akasema Zaylissa yule pale apotee leo, kinakuja chuma kingine. Hela sipo. Baba, ukiwa na hela unamchukua mwanamke wa aina yoyote duniani. Hata Beyonce unamshusha hapa. Na Jiga analia Beyonce anashuka hapa. Kwa hiyo Manara kwangu eti kuniambia sijui eti Zaylissa sijui mapenzi yao hayatafika mbali, yafike mbali, yasifike mbali. Manara nyuma yake ana watoto wazuri zaidi ya 200 wanamhitaji yeye. DM yake imejaa watoto hivi. Wazuri kuliko tena, yani wazuri kuliko hata Zaylissa. Ila Zaylissa ndio mfano bora kwa Manara. Wote hao. Zaylissa ndo amefika kwa Manara na Manara ndo amefika kwa Zaylissa. Sio unaelewa? Yaani Manara DM yake imejaa warembo kibao. Tena wakali wa kizungu, wa Kiasia, wa Kiafrika, wa Kidubai, wa Kimarashi marashi, wa Kitanga, wa Kitanzania, Wagoba na Watemeke na Wakigamboni. Wamejaa hivi. Ila Manara moyo wake umefika kwa Zaylissa. Na Zaylissa moyo wake umefika kwa Haji Sunday Manara. Mambo yanabuburika. Kwa hiyo wakizagamuana, wakizagamuana, wasipozagamuana au wanaoana ndo wafanye hivyo vitu. Hivyo vitu baba, top level vinawezekana. Hayo ni maamuzi kati ya familia pande hii na familia pande hii. Bana Lingano, he. Bana Haji Sunday Manara, he. Mtoto wetu sisi, he. Tumemlea hivi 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 mpaka alipofikia hapa, wewe unamhitaji, he. Huyu bana hajafanya kitu chochote. Ndio. Mnatakaje? Na mimi tena mimi ninakubaliana na Haji Manara. Haji Manara anafunga ndoa chap chap hivi. Unajua kitu kitete kile. Wewe babu vipi? Ukiona mwanaume aendelesi, ujue hapo pana utepe. Sio unanielewa? Kwa hiyo mimi Haji Sunday Manara anachoniambia yuko sahihi. Hawezi kuwa chap chap hivi. Kuna kitu hapa. Na afu kiangalia Haji Manara kidogo ni mfanyabiashara mkubwa, sawa? Mataasisi mengi anamtegemea, sawa? Na mimi hapa katikati hadi kuna baadhi ya misikiti namtegemea. Kwa hiyo akiweza kukaa na mwanamke ndani bila kumuoa, haileti picha, haileti maana. Na ndio maana kila anapojaribu kuacha mwanamke, anajaribu kusahihisha ili asionekane kama mzinifu, asionekane kama ni mtu wa taasisi alafu anafanya mambo ya kihuni huni. Sawa? Na ndio maana anataka kuoa ili heshima ibaki pale pale. Kwa hiyo hayo chaguo la kwa wao. Waanze kwanza kabla kuoana, watajua wao. Waoane kwanza ndio waanze, watajua wao.
Sijui mwenyewe top level. Hivyo vitu vipo.
Tarehe 18 Manara na jambo lake na Zaylissa, una lipi la kuweza kumwambia blaza yako kuelekea tarehe 18?
Mimi kesho kutwa hapa, leo kuna 6 7 18, kesho kutwa hapa.
Tarehe 18.
Mimi kwanza namwombea uzima na afya Manara, na amke usiku afya yuko sawa, achangamke, awe sawa, awe konki mwenyewe anavyokuambia. Au sio bana? Mwisho wa siku sherehe yake ipite salama. Sawa bana? Mungu ambariki, sherehe ipite salama kwa sababu mimi naamini kutakuwa na watu wengi sana, kutakuwa na wageni wengi sana, au sio bana? Kwa hiyo naamini sherehe itafana na sherehe itapita salama na kila mmoja atarudi majumbani salama. Kwangu mimi Manara namwombea dua, sherehe yake ipite salama. Haya mambo ya mtandaoni, haya mambo ya maneno, haya mambo ya mtaani haya tupa kule. Ila Manara, shout out. Piga kazi. Zaylissa kizingua, piga chini, chukua mwingine. Sisi tuko na wewe.
Atakayezingua tu
Wewe unakaa mbali vipi na tajiri? Tajiri akialisha hapo unazoa. Babu vipi? Wala. Yaani tajiri akialisha hapo wewe kazi yako ni kuzoa. Mkutano wa Trump na Kim Jong unaofahamu wa kumaliza kesi zao. Kinyesi cha Kim Jong kilikuwa kina yani akitaka kukojoa dada yake akitaka kukojoa kuna kitu fulani kifaa maalum anakojolea. Wanahifadhi. Wewe utupe. Oya. Au tupe ule mkojo mpaka urudi tena kwao. Kwa sababu wazungu wakishachukua ule mkojo hata ukimwaga hapo. Sawa? Wana uwezo wa kujua udhaifu wako. Kwa hiyo na mimi ukichukua kinyesi au mkojo, iko ndio kitu ambacho walikuwa hawataki. Ndio maana kinyesi down. Kuna gari maalum wanapeki tuko. Waenda kutupia kwao. Wale wakitupia kule wale jamaa wana uwezo wa kufanya mambo yao wakajua kumbe udhaifu wake kidogo hapa. Unajua zile ndio maana walikuwa wakitaka. Kwa hiyo babu Manara, sawa? Haji Sunday Manara, hat aka Bugatti, hata wewe kwa mtena mzima wala hamna kumsumbua. Unaelewa? Sasa kama Nandy amepewa milioni 50. Milioni 50. Nani kama Bugatti? Wewe una hela kumpa? We, nyimbo moja milioni 50, wakati ndo mauzo yako ya mwezi mzima, umetoa nyimbo, umetoa video, umehangaika huko, umejamba huko, umealishia huko, umetokea huko, umetukana watu mtandaoni kwa mwezi.
promo kibao.
Ndio Boomplay kwenda kufikia kwa milioni 20. Nandy kapewa hiyo pesa ndani ya nusu saa tu. Kaipiga piga sauti yake pale milioni 50. Nani kama Bugatti? Nani kama Bugatti? Kidume gani kama Bugatti hapa? Sio kwamba anatumia pesa ovyo, hapana. Umri unaenda ule, acha afurahie maisha na watoto wazuri na watoto wadogo. Si unaelewa sio? Sasa mtoto kama Zaylissa. Maana ana faidi.